Bariki, wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa. Huyo hapa hutaki kunywa dawa za kienyeji. Hautaki kushika dawa za. Unafanya shughuli gani?
Nauza duka
La nani?
la bosi wangu.
Unatamani uwe na la kwako?
Ndio.
Hii kazi unaipenda kuendelea nayo ama unataka nyingine?
Napenda kuendelea nayo.
Una amani eh?
Ndio.
Unataka kupe shilingi ngapi?
100,000.
Ndogo, sema nyingine.
200,000.
Kwa sababu atakupa, kwa sababu wewe unatamani ujenge.
Amina.
Unatamani uanze kujenga kule ulikozaliwa, alafu ndio ujenge hapa.
Amina.
Mpigieni makofi. Atakupa hela sio 100,000. Uwepo wako kwenye hilo duka ndio yeye anafanikiwa. Wako watu wanapenda kusafiria nyota za wenzao. Yeyote anayetaka kusafiria nyota yako hatofanikiwa. Nasema hatofanikiwa. Nasema hatofanikiwa. Na kuombea mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kama anataka ubaki kwenye duka utabaki, na kama sio mpango wake unatoka mwezi wa 3. Njoo, kwa sababu wewe ni kitu kikubwa, wewe ni tajiri. Pokea utajiri. Nabii anaiona nyota ya utajiri kwa huyu mtu. Pokea ya kwako, ya kwako ing'ae. Umaskini ukuachie, umaskini uondoke. Bwana akubariki, Bwana akutajirishe. Waliokudharau wamuone Mungu wako. Pokea kibali. Sikia, usilie. Hapa kwenye hili duka kuna pombe, kuna vitu vingine ambavyo huvitaki.
Ndio.
Wewe ndani yako hupendi kuuza pombe.
Ndio.
Mungu anakupa kazi nyingine kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Huyu mtu anashikashika dawa za kienyeji. Tumkoseshe amani na waganga eh? Tumkosanishe na waganga. Yeyote aliyekuendea kwa mganga asipate amani. Asipate amani. Nasema awe ni babu, awe ni bibi, hata aliyemwendea huyu dada hapa katikati asipate amani. Yule aliyemwendea huyu dada hapa asipate amani. Wewe simama, sema usipate amani. Wewe dada sema usipate amani. Sema usipate amani bibi. Usipate amani mjomba. Usipate amani baba mkubwa. Uliyeniendea kwa mganga. Mimi ni mtumishi. Nitahubiri katika jina la Yesu. Imekuwa. Pokea kibali na utajiri. Nenda.